Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi cha Manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi ni kipindi ambacho tunapata harufu nzuri kutoka katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunapata harufu nzuri kutoka katika mafundisho na maneno matukufu ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo likiwa ni kuweza kujifundisha, kupata mwongozo, kupata suluhisho la matatizo yetu kutoka katika aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipindi vilivyopita tumezungumza mambo mengi na tumeoanisha na jamii yetu jinsi ilivyo. Katika kipindi cha leo navyo tutazungumza moja miongoni mwa hadithi muhimu sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo tumeelezewa na Abdurrahman ibn Abi Bakra ambaye ameipokea kutoka kwa baba yake, anasema kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulikuwa tuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume akatuambia, ala unabbiukum bi akbaril kabair? Kwa nyamaza. Akatuuliza tena, ala unabbiukum bi akbaril kabair? Akatuuliza tena mara ya tatu, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, niwafahamisheni ni madhambi gani yaliyokuwa makubwa zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwaelezea yale madhambi makubwa. La kwanza akasema al-ishraku billah, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidain, na kuwavunjia haki wazazi wako wawili. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiegemeza katika mto wake wakati akizungumza hayo mambo mawili. Ilipofika katika hili la tatu akakaa vizuri kuonyesha kwamba anachokuja kukizungumza ni kitu muhimu. Na hii ndugu zangu Waislamu inaitwa body language au lugha ya kiwiliwili na harakati. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi walivyokuwa waadilifu wapokezi wa hadithi, hawakutosheka kutuletea sisi tu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walituletea mpaka body language. Body language hii inatusaidia kufahamu msisitizo wa jambo. Mathalan kama hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, je, niwafahamisheni madhambi yaliokuwa makubwa kabisa? Alikuwa amejigemeza sehemu. Alipoyataja mawili akakaa vizuri, akasema wa shahadati zur, wa shahadati zur, wa shahadati zur, wa shahadati zur. Rawi wa hadithi anasema akaendelea kusema mpaka tukatamani anyamaze, kwamba na ushahidi wa uongo, na ushahidi wa uongo, na ushahidi wa uongo, na ushahidi wa uongo, mpaka mwisho. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii imekusanya mambo matatu ambayo ni muhimu sana Muislam kujiepusha nayo, kwa sababu kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya matatu ni minal kabair, ni katika madhambi makubwa ambayo msamaha wake sio rahisi rahisi, ni msamaha wa tauba ya kweli ya kumlilia na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na madhara yake ni makubwa. Ya kwanza shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, kuwavunjia haki wazazi wawili, tulishaizungumza katika vipindi vilivyopita. Leo tunaangalia ya tatu ambayo ni shahadati zur, ni mtu kutoa ushahidi wa uongo. Ndugu zangu Waislamu, katika madhara makubwa na mambo mabaya yaliyopo katika jamii yetu yanayosababisha madhara makubwa sana ni ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo maana yake ni mtu kukubali kushuhudilia jambo ambalo hajaliona, hajalisikia, hana elimu nalo, halifahamu, lakini ameamua kutoa ushahidi wake kwa maslahi anayoyajua yeye mwenyewe. Huo ndio ushahidi wa uongo. Hata mtu mwingine anaweza kuwa kuna jambo amelisikia lakini hana uhakika nalo, ameliona lakini hajaliona kwa uwazi uliokuwa mkubwa, Akizungumza kama anatoa ushahidi, bado utahesabika kwamba ni ushahidi wa uongo. Mtu anapotoa ushahidi katika jambo lolote, ni lazima aombwe kwanza kutoa ule ushahidi. Lakini pili, ni lazima awe ule ushahidi ambaye ameombwa kuutoa uwe ni ushahidi ambao ana uhakika nao, ameuona, ameusikia kwa masikio yake, ndio anautoa ushahidi ule. Lakini kinyume cha hivyo, atakuwa amejiingiza katika tatizo kubwa la kutoa ushahidi wa uongo ambao unaweza ukaleta madhara makubwa katika jamii. Leo ndugu zangu Waislamu, jamii yetu imejaa tabia na watu wa aina hii ambayo wallahi inawezekana hata hakufahamu, hajawahi kukuona, lakini akakuzungumzia kama vile amekuona ukiyafanya hayo ambayo anayazungumzia. Na hii yote ndugu zangu imekuja kutokana na watu kuthaminisha zaidi maisha ya dunia. Wengi wanaotoa ushahidi wa uongo wanatoa ushahidi wa uongo kwa malengo wanayoyafahamu wao, ima kumridhisha mtu fulani ambaye ametaka watoe ushahidi dhidi yako. Kwa hiyo kwa sababu ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, tunafanya naye kazi pamoja, wewe sikufahamu, basi mimi niko tayari kupachika maneno na kuthibitisha maneno ambayo hata siyafahamu. Haya ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa kabisa ndugu zangu Waislamu, ambayo tunapaswa tusiyaendekeze. Ushahidi wa uongo ndugu zangu umekaripiwa sana katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko aya nyingi katika Qur'an zimemtaka atoe ushahidi kwa uadilifu, ahukumu kwa uadilifu katika kesi ambazo zilifikishwa mbele yake. Mfano wa kesi moja ilitokea miongoni mwa Waislamu. Sahaba mmoja ameibiwa ngao yake, ngao nzuri tu. Ile ngao ameibiwa na mwenzake ambaye alikuwa anaipenda. Kila watu ni madhaifu ndugu zangu, hakuna mtu aliyokamilika. Alivyoiba ile ngao akaona asiifiche kwake, akaenda akaificha nyumba ya Myahudi ili kuondoa ushahidi. Lakini baadaye taarifa ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamrisha ngao itafutwe. Ngao ilivyotafutwa ikakutwa red handed iko kwa Myahudi nyumbani kwake. Umeipata wapi? Sasa wallahi sifahamu. Kuna mtu amekuja hapa ameniomba nimwekee mzigo wake, nimemwekea miongoni mwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika nyumba yule Myahudi, wakati wanatafuta ile ngao, wakamuuliza, hii ngao umeipata wapi? Akasema kuna mtu kaileta kuja nimwekee hapa ndani, huyu hapa. Yule bwana akasema hapana, mimi sijaleta ngao kwako. Kwa hiyo mzigo ukamwangukia nani? Myahudi. Yule bwana akachukua wenzake wawili watatu wamtetee kwamba ndio kweli hatujamuona hivi na hivi na hivi, Myahudi kaiba. Kwa hiyo ikaonekana kesi imemwangukia Myahudi, lakini ukweli ni kwamba Myahudi hajahusika, aliyehusika ni mmoja miongoni mwa Waislamu. Ushahidi umetolewa. Kama ushahidi umetolewa hakuna kesi, maanake tayari huyu ni muhusika, anatakiwa tu atolewe hukumu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'an iliyokuja kuonyesha ubainifu na kumtetea Myahudi dhidi ya huyu ambaye alikuwa ameshiriki katika kuiba ile ngao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalna ilaika alkitaba bilhaq, hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki kabisa. Litahkuma baina nnasi bima araka Allah, ili hukumu baina ya watu kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha na amekuongoza. Wala takun lilkhainina khasiman, wala usiwe katika hao wanaozozana upande ukatetea upande mmoja. Wastaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha kana ghafuran rahiman, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa huruma. Yastakhfuna minan nas, wanawajali na kuwaogopa watu. Wala yastakhfuna min Allah, wala hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ma'ahum, wakati Mwenyezi Mungu yuko nao. Idh yubayituna ma la yardha min alqaul, pale walipokuwa wameazimia kwa kutoa maneno ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni nini? Ni ushahidi wa uongo wa kumsingizia mtu. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhitan, na Mwenyezi Mungu kwa yale waliokuwa akiyafanya alikuwa ameyazunguka. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatu, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako na rehma zake, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka, lingejishughulisha kundi miongoni mwao likupotoshe katika haki.
Wama yudhilluna illa anfusahum, lakini elewe wasingekupotosha wewe isipokuwa wangezipotosha nafsi zao. Aya hii imeteremka kuja kuweka mizani sawa kutokana na ushahidi uliokamilika uliokuwa umwangamize mtu kwa sifa ya wizi, kumbe alikuwa hajaiba. Kwa hiyo uadilifu hapa, hata Qur'ani imeteremka, uadilifu upo kwa watu wote. Hapa ndugu zangu Waislamu, katika tukio hili tunajifunza kwamba ushahidi wa uongo hautakiwi ufanywe sio tu dhidi ya Muislamu mwenzako, dhidi ya mwanadamu yoyote. Ni kosa kumsingizia mtu kitu ambacho huna ushahidi nacho, na aya hii imebainisha hivyo. Aliyokuwa amesingiziwa alikuwa ni Myahudi na amesingiziwa dhidi na Waislamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani ya kuja kumsafisha Myahudi kwamba hajahusika na kitendo hichi cha nini, cha wizi. Ndugu zangu, kuna aina nyingi sana za ushahidi wa uongo ambazo zipo hivi sasa. Kuna kesi nyingi mahakamani ambazo saa nyingine watu wanakufuata kutoa ushahidi, lakini kwa sababu ni ndugu yako, rafiki yako, unaona labda atanyang'anywa, ataangamizwa, anasingiziwa, au wewe leo unatunga ushahidi unakwenda kuzungumza. Ni makosa ndugu zangu, haifai. Kama jambo hulifahamu, sema silifahamu. Unalifahamu, lielezee jinsi unavyolifahamu, kwa sababu unaweza ukapoteza haki kubwa ya mwanadamu, bali unaweza ukapoteza maisha ya mwanadamu. Tumeona katika vyombo vya habari kuna watu walifungwa miaka 30 akiwa na umri wa miaka 20, anatoka jela miaka 50, anaambiwa alifungwa kimakosa. Yule aliyotoa ushahidi wa uongo ashakufa, lakini imekuja kuthibiti kwamba yeye sio muhusika. Subhanallah, miaka 30 umemweka mtu jela, umempotezea maisha yake yote, anatoka ni mtu mzee, anakuwa tegemezi tu kwa kitu ambacho hajakifanya. Hivi utamlipa nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu ambaye ananyang'anywa saa nyingine mali yake yote kwa sababu ya ushahidi wa uongo ambao umetolewa, utakuja kumlipa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu ambaye heshima yake inavunjika katika jamii, mtu alikuwa anaheshimika, watu wanamtambua, lakini ushahidi umekuja kutolewa wa uongo, mtu amesingiziwa zina, amesingiziwa amebaka, amesingiziwa sijui amefanya nini, anaharibikiwa katika maisha yake mpaka anahama na mji, kumbe hajafanya kitu chochote. Ni hila za watu wachache kwa sababu ya ushindani wa kibiashara, kwa sababu ya husda ambazo wanazo, wameamua kumpakazia na kutafuta ushahidi, wakaona kwamba wao wameshinda. Subhanallah, wao hawajashinda, wao wameshindwa. Aliyeshinda ni yule ambaye wamemdhulumu, na watakuja kulipa siku ya Kiyama kwa kila walichokifanya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usikubali kushiriki katika kutoa ushahidi wa uongo kwa sababu ya maslahi ya binafsi. Makosa yake ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya hesabu utakuja kufilisiwa. Ziko aina nyingi za ushahidi wa uongo ndugu zangu, ambazo muda hauturuhusu kuzizungumza, lakini vile kuna ushahidi wa uongo katika masuala ya risiti. Kuna wizi kwenye risiti sasa hivi. Mtu anakuambia niandikie, amenunua bidhaa ya shilingi 10,000, anakuambia niandikie 100,000 kwenye ile bidhaa ili aende akadai hela za ziada. Ameenda kulala hoteli, sijui ametumwa na mwajiri wake, chumba cha hoteli pale ni shilingi 40,000, anasema niandikie ni shilingi 120,000 kwa siku, ili aende akadai apewe 80,000 ziwe za kwake. Na wewe mwenye hoteli unaandika, unataka shilingi ngapi nikuandikie, bila kuelewa kwamba pale unachokifanya unashuhudilisha uongo, kwa sababu unamwambia bosi, mimi shahidi, huyu bwana kalala hapa na amelipa 120,000 na risiti yake ni hii hapa, mlipe pesa zake. Yeye anakwenda kulipwa kule, wewe umekuwa shahidi wa uongo. Hela zale hukula, hukupewa posho ya aina yoyote, lakini kwa ujinga wako umejiingiza katika madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, ziko aina nyingi za ushahidi wa uongo katika jamii ambazo inapaswa tuziangalie, tujiepushe nazo, kwa sababu zitakuja kuwa ni majuto siku ya Kiyama, siku ambayo mtu hatoruhusiwa kulipa kitu chochote zaidi ya kulipa amali alizozifanya, na zikiisha amali alizozifanya atabeba madhambi ya wale watu ambao amewadhulumu, atachukua yeye madhambi yao. Mtu wa aina hiyo anaitwa muflis katika hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tutakuja kuizungumza katika hadithi zijazo huko mbele. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.